Ni kazi ama ni biashara? Ni nini? Tumbo ilipona. Njoo. Wewe unapona hata ushuhudie Yesu. Kuja. Kuja tushuhudie. Unajua testimony na build our faith. Na ndio maana watu hao wote niliombea siku shout, niliongea tu maneno machache. Ulikuwa unaota nini sisi?
Mimi nilikuwa naota na watu kufa, alafu ndo kaniambia huwa ananyonyesha watoto wenye si spiritual kids.
Tuangalie. Uko unaonyonyesha katika ndoto.
Yeah.
Alafu
So hiyo usiku ya nitoka hapa Thursday last week nilipata usingizi nzuri. Nilikuwa naona hizo vitu zikija kama jeneza, mtu amekufa hivi. Naona sura yako ikiniambia kumbuka ulifunguliwa. Kumbuka.
Ona naja nakwambia kumbuka ulifunguliwa.
Naona sura yako. Kumbuka ulifunguliwa. Kumbuka ulifunguliwa. Najipa ujasiri na hiyo, najiambia kumbuka hivyo hivyo. Nikalala nikamata nikaambia Mungu asante, nimelala sijaota na anything, nimelala vizuri. Ndio nikaweza pia kuambia partner wangu kulikuwa 1 2 3. Then at least sasa nasikia vizuri. Then venye uliniambia niko na spiritual wenye na breastfeed wale watoto. Nilipokaa peke yangu nilianza kutafakari kuna shida niko nayo, huwa nasikia sikia hata nikakuwa nimeambia huyu.
Hebu ngoja kwanza. Sasa nilikuombea. Si ndio?
Yeah.
Kwanza in fact nilifaa kuambia kuna naona ukiota na ndoto sijui hivi na hivi. Na ukasema ni kweli.
Yeah. Yeah.
Alafu baada ya hapo nikakuombea, nikakasi hizo spiritual wives na nini.
Yeah. Yeah.
Alafu usiku ulipoenda ukalala, ukawa unaota, ukaona
Nika yani ile kama ile fear ilikuwa nataka kunirudia, yani nionyeshe.
oh, ulikuwa unaogopa oga, ni kama utaota tena.
Yani yeah, kabisa kabisa.
Alafu
Naona sura yako kabisa.
ukaniona nimetokea sura yako.
Sura ya face only.
Nikakwambia sura peke yangu.
Inaniambia yeah.
Alafu
Kumbuka ulifunguliwa.
nakwambia kumbuka,
Ulifunguliwa. Kumbuka ulifunguliwa. Sasa nikaanza kujichocha na hiyo, najiambia nilifunguliwa.
akajichocha na hiyo sema. Hiyo ni mpya. Umesikia hiyo? Yaani baada ya kumwombea usiku kwenda kulala, yeye akawa anaogopa ama zitamrudia. Akaona sura yangu imetokea inamwambia kumbuka ulifunguliwa. Hebu geukia jirani yako. Tangu ushayote na pasta angalau amekuja kwa mtu. Mota na babu amekuletea kibuyu, shika uendeleze maono. Mota na grandi amekuja, amevaa kikoi, shika uendeleze maono. Naona that's a divine intervention. Si sura yangu, inaweza kuwa sura yangu. Unajua Mungu akitaka kukupatia ujumbe, anakuja na sura ya mtu ambaye unamjua, mtumishi wake. Bwana Yesu asifiwe sana. So after that ukalala, hauku yes.
Yeah, nikalala. Hata sikujua asubuhi hadi nikasema manze leo nimelala vizuri.
Ukasema kabisa mazee leo.
Leo yani nikasikia kabisa nimelala vizuri. Yeah, maana huwa sometimes nijidanganye na simu hivi kama saa 6 ama saa 7 ndio nione usiku utakuwa mfupi, nione at least hapa nita yeah, ama nione at least nitasumbuka kidogo then ndaamka.
Ndio ulale. Ndio usiote hizo ndoto. Lakini siku hiyo ulala mapema.
Like yeah, mapema sikujisumbua tena simu sijui nini, niangalie angalie vitu at least ama niweke sijui worship ndo inibebe Yeah.
Ndio ulale. Kubebe. Nibebe, nibebe. Si unaona anabeba na worship. Sijui unabeboga na nani, shauri yako. Alafu
Sasa nilala vizuri. Nikaamka tena nikamwambia partner wangu, but then nimekuwa na usingizi mzuri kabisa leo. Yeah, so after hiyo story ndo nikakaa nikaanza kufikiria, uliniambia niko na ile wale unanyonyesha wale watoto.
Na ni kweli ama ni uongo?
Sasa nikakuja nikakumbuka kuna shida fulani niko nayo mpaka nikakuwa na Google inaweza kuwa inasababishwa na nini. But ikiniletea vitu zinasababishwa sina. Kama ni pregnancy, kama ni hakuna. Ndio nikaguzia huyu nikamwambia mimi naona ile pasta na venye huku nasumbukanga, huenda ni wale wa hizo watoto venye na breastfeed ndio zingine zinaweza fura kabisa. Na hauna mimba, hauna huku. Lakini hivyo due to that process
Hebu sema sijakuelewa hapo. Hauna mimba, hauna huku wapi tena?
zile siku zetu hakuna. Tunaona? Yaani hujafikia hiyo date.
Oh, hauoni hizo month.
Bado uko mbali na hauna huku, lakini unashindwa huku aje kwani.
Okay.
So hiyo process imeenda hivyo, vitu viki pole pole vitu vikienda hivyo. Nashukuru Mungu sasa niko normal.
Uko normal kabisa.
Yeah. Singejifinya finya hivi ningekuwa nasikia yani kuna pain lakini sielewi ni nini. Ona ambapo hivyo tu, hivyo nafikiri umeelewa.
Ungejifinya mkono. Kuna mtu amenielesha, nilesha. Ama ungejifinya kifua.
Yeah, exactly.
Oh, jana si ati singejifinya finya hivi. Sasa nashangaa mikono. Sawa. Lakini sasa hii
Sasa nashukuru Mungu. One thing naomba na request ni spiritual husband.
anakujaga.
Yaani mpaka wengine wanakuja na sura kama ya mume wangu kabisa. Unaona?
Wanakuja kama your husband.
Yeah, wengine anakuja my husband. Kuna mwingine kati atakuwa anasumbua anakuja na macho ya white, jicho ya white. Mtu mzuri kabisa lakini ako na nini za white.
Ni mtu mzuri lakini ana macho.
Macho ya white. Nakemea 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 kidogo naona nimemtupa mahali, nimemtupa mpaka ameenda amepotea. So juzi ndo nikaona mwingine anakuja asubuhi ndo naanza kuregret, woi Mungu niliona nani ule? Yaani hiyo kitu kanisumbua tangu jana imenisumbua kabisa.
Lakini hamkulala naye alipokuja. Ulimkemea.
Nilikemea hivyo alafu baadaye ndo rudi kuona the back behind nikiangalia Naanza kuchukua familia, naona kichwa inakaa mtu fulani, ikija ile picha ni ya Yeah.
Kikimbia. Your husband. Anakuja into spiritual.
So, yeah.
Si husband yako, ni spirit na mvae.
Exactly.
Ndo accept, ndo adefile maisha yako, vitu vyote vilivyokuwa kwako virudi tena.
Vishindo.
But today, yeah, vishindo. Huyo anajua kabisa kabisa vishindo kabisa. Sasa usijali, things will be well.
Amen.
God will give you authority.
Amen.
Ile unapokemea haitawahi rudi tena.
Amen.
After tukianza kuomba, fungua moyo wako. Fungua tu moyo wako. So hiyo ni testimony nzuri. Unakuja kwa Jumapili kanisani? Au kuja kanisani? Wewe ni wapi?
Huwa niko na madhabahu nyingine. Okay.
Au unabeba kwa mwingine?
Azin tunaelewa.
Unaendaga ministry nyingine?
Yeah,
Okay, sawa. Si vibaya, maono yako vile Mungu ametaka is okay. Bora tu it's the will of God kwa hapo ulipo.
Amen.
Yeah.
Amen.
Tupatie shuhuda dada yetu. Nikuombea shida gani?
Uliniambia tuseme sahii mwezi umeisha.
Nilikuwa nimekuombea nini?
Nikija hapa ilikuwa shida ya biashara. But ukakuja ukaniuliza mbona unaumwa na tumbo na useme. Nikamwambia yenyewe naumwa na tumbo. Ukaniombea tumbo penye ilikuwa inaniuma mpaka hata nalia kama mtoto mdogo. Maanake tumbo ilikuwa inauma sana.
Uko unalia kama mtoto.
Penye uliniombea tumbo iliisha. Kesho yake haikuuma tena. Nikasubiri mwezi, wiki, ikaisha kabisa.
Ana unaingojea iume tena. Baada ya ushukuru Mungu naanza kungojea tumbo itakuja lini? Ukaingojea.
Sasa nikakaa nikasubiri. Ikaisha kabisa mpaka wa leo.
Mpaka wa leo. Sasa bado unaingojeaga tu.
Mpaka wa leo. Niliamini iliisha.
Usingojee. Ukiombewa usingojee shida wewe. Tumeifukuza afu unaingojea. Kumaanisha tena unataka kuikaribisha.
Iliisha kabisa.
Usingojee tena. Sasa kwa hivyo uko free
Niko free.
kabisa. Sasa leo umekuja kutembelea ama umekuja?
Sasa nimekuja kuombewa tu biashara, then niko na maombi ingine pia nataka niombewe, lakini najua Mungu atatenda.
Nini nataka uombewe jamani?
Nataka mtoto.
Nataka mtoto. Hujapata mtoto?
Ninaye for now I have 12 years.
Yuko 12 years. Mtoto wako wa kwanza yuko 12 years. Wa pili 0 years. Hayupo. Mume wako mko naye nyumbani?
Eh?
Mko na mume wako? Okay, sasa hivyo mnaaminia mtoto. Okay. So hii tumbo ilikuwa inakuuma ndio ilifunga mtoto.
So, yani ilikuwa hata sielewi. Manake hata ilikuwa sema ile sema sisi wanawake ile mwezi yani kija ilikuwa tu inakaa tu si haiko normal. But penye uliniombe.